Can tell you, we have said we are working together, but we did not sign up to assassination of our members. We did not sign up to assassination of our members. That we did not sign up to. So if somebody else killed Were, tell us who. Tell us. As the national chairman of the ODM party, I also want to make it very clear that this Homa Bay County and this entire region is an ODM zone. It is an ODM zone. And the next time I see what I saw at the funeral of Koyo, where my party leader is seated and some people have come there shouting, Uda, we will not agree, we will not accept. It will not happen. It will not happen. It will not happen. Not under my watch as national chairman of the ODM party. This is an ODM zone. Na hatutaki madharau. And you can see we are quiet. Unaweza ona simba amenyeshewa ukadhani ni paka. Hakuna paka hapa.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
I want to say that Honorable Sir Charles Ong'ondo Were was loved by his constituents. He was loved by his constituents. As a politician, not everybody can like you. All of us, all of us. But so long as the majority are with you and you're serving your constituency fully, because Were served every part of his constituency without discrimination. And Were was not elected by fluke. No. Were was elected 2017 to 2022. Come 2022, Were had over 42,000 votes. His nearest competitor had 5,000 votes. That is a man you want to tell us was ruling by terror. And I want to say it here. The disinformation that has flooded social media, it is not by coincidence. It is well orchestrated, it is well mobilized, it is well funded, it is well run, and the idea is to cover up the murder of Were. That is the truth of the matter. I also want to say that times that we cannot count, Were reported that his life was in danger. He reported here. I know that he even wrote to the Inspector General of Police. And I want the IG of Police to tell us, when Were reported all these issues, what did he do about it? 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 We will not take it lying down. It will not happen. We have counted one too many, but this is now a wrong number. Were had his people. The way Were was killed is like a chicken. He was humiliated like a thief. And Were never stole anybody's thing. Were lived in order. His family was orderly. He never stole from anybody. He made his own things, but he was killed like a chicken. I can tell you that IG of police, you're not going to rest. We are not going to rest. No, and we don't want cover-ups. We don't want stories. We don't want cover-ups. We want to know the truth. Number one truth, what did you do about all the reports that were made? That's number one. Number two, who killed Were and why and for what? That we want to know. And not in a far future, in the near future. And I can tell you, we have said we are working together, but we did not sign up to assassination of our members. We did not sign up to assassination of our members. That we did not sign up to. So if somebody else killed Were, tell us who. Tell us. As the national chairman of the ODM party, I also want to make it very clear that this Homa Bay County and this entire region is an ODM zone.
It is an ODM zone. And the next time I see what I saw at the funeral of Koyo, where my party leader is seated and some people have come there shouting, UDA, we will not agree, we will not accept. It will not happen. It will not happen. It will not happen. Not under my watch as national chairman of the ODM party. This is an ODM zone. Na hatutaki madharau. And you can see we are quiet. Unaweza ona simba amenyeshewa ukadhani ni paka. Hakuna paka hapa.
Tumepigwa na butwaa sana sisi wana ODM kwa habari ambazo zimempata ndugu yetu wa Kasipul, Mheshimiwa Ong'ondo Were. Nairobi and the entire country has become so unsafe ya kwamba mbunge anaweza kupigwa risasi kwa barabara tu. Ngong Road sio mahali ati kuna kichaka, hapana. Ni mahali peupe, kuna security cameras, kila kitu kiko pale. Inawezekanaje mtu apige mtu risasi pale, arudi apande boda na aende? Hakuna mtu anasemekana amemuona, jameni. Na sisi kama wabunge tunajua kwanza tumeharibu uhusiano wetu na wananchi. Wananchi hawatupendi, hiyo ndio kweli. Mheshimiwa Makali, bantu bano bakakube yako sababu zima. Because of our own manners. Tabia yetu yenyewe imefanya wananchi sasa siku hizi wanatuangalia kama sisi ni maadui. Ukiangalia baada ya kifo cha Mheshimiwa Ong'ondo Were, ukisikiza comments zile watu wanasema, nimeona mwingine akisema huyo mtu hata asishuke hiyo boda, aendelee kuuaua watu. Kuna wabunge kadhaa bado lazima wanataka waanguke. Tumeharibu uhusiano wetu na wananchi, si ndio? Mtu anasimama mbele ya umma anazungumza matope kabisa. Tunaonekana ni kama sisi tunajali maisha yetu peke yake, hatujali maisha ya wananchi wa kawaida. Kule Transmara juzi tumeuawa watu 6 kwa sababu ya mzozo wa ardhi. Mwenye kunyakua ardhi mnamjua. Si mnamjua?
Tuliangalia vitu inafanyika na mandege hii Kenya, tukaambiwa Sifuna, ukiingia ndege hakikisha kuna mtu ya UDA pia ameingia hiyo ndege. Ndio kama kuna hasara, kama kuna hasara itapatikana, ODM ipoteze, UDA ipoteze, tutoke draw. Ndio maana nimekuja na Cheruiyot, hatuko pamoja.
I want to ask our uncle, the general's son, not to be impatient with us. It is not because of anything. It is just because once bitten, twice shy. So we are asking for no stones to be left unturned, and let us know the truth of who killed our uncle, General Ogolla. He died too soon, and we are a bit shaken by his death. And you people know we lost Tom Mboya in very tragic circumstances. We lost Ouko in very tragic circumstances. And when we lost Ouko, I was part and parcel of the team.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.